Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli, au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Waumini wa dini ya Kiislamu wametakiwa kuacha vitendo vya anasa baada ya kumaliza mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwani kufanya hivyo ni kuharibu funga yao ya mwezi mzima. Akihutubia waumini wa dini hiyo waliojitokeza katika swala Eid El Fitri iliyoswaliwa katika msikiti mkuu wa kata ya Vibaoni, msoma hotuba Omar Mafulu amesema kuwa moja ya makosa makubwa katika imani ni kufanya anasa katika siku ya Eid.
Anazini kwanza ni kosa, halafu akishabeba mimba tena aenda kuua tena. Mfano dada zetu wanabeba mimba, halafu mimba hizo waenda kuzitoa. Allahu akbar! Anaadhibiwa kosa afanye mwingine, hukumu abebe mwingine. Ni kuua nafsi, ni kuua ovyo, ambaye na yenyewe hiyo nafsi ilitamani kuishi katika hii dunia. Yaani imekuwa ni fashion. Yaani wewe inawezekanaje upande mahindi lakini hutaki kuvuna mahindi? Kwa hiyo bila shaka anayepanda kunde atavuna kunde. Sasa unazini lakini ukizaa hutaki.
Imamu msikiti mkuu wa kata ya Vibaoni Kombo Nkucha katika ibada hiyo ya swala ya Eid El Fitri amewataka waumini hao kuhakikisha utaratibu wa kutoa msaada kwa wasiojiweza unaendelea licha ya funga kukamilika.
Toa tu, kuna maskini huko, ukimwona maskini jirani mpe mpe mpe, lakini kama hiyo tunaweza tukafanya, lakini kufanya hivyo bila utaratibu pia tutafika mahali tunakwama. Tukifanya utaratibu basi tutatoa vizuri kama ilivyoelekezwa.
Mwakilishi wa taasisi ya Islamic Help wilaya ya Handeni Habibu Mbota ameunga mkono hoja hiyo ya imamu na kusema kuwa sadaka kwa wasiojiweza ni jambo la muhimu na linatakiwa kuendelea.
Lazima tutoe zaka kwa watu ambao wana uwezo, na lazima lipatikane kundi ambalo linakwenda kuchukua zaka kwa watu wenye uwezo ili kuwaletea wale watu ambao hawana uwezo. Lakini vile vile nichukue nafasi hii kumshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ushirikiano wake mkubwa na wadau wa maendeleo ambao wanaendelea kushirikiana na wananchi katika utoaji wa huduma.
Nao baadhi ya waumini waliopata nafasi ya kuswali swala hiyo ya Eid El Fitri wakawa na maoni haya kuhusiana na ibada hiyo.
Imemaliza pia na mvua, jambo ambalo lilikuwa watu wengi wanaomba litokee. Kwa hiyo mimi nafikiri mfunguo umeenda vizuri na Mwenyezi Mungu amejalia kama vile watu walivyoomba.
Kwenye hotuba ya leo nimejifunza kama swala la watoto wa kike kutoa ujauzito kwamba ni vibaya, ni dhambi ambayo haifutiki hata kwa Mungu. Kwa hiyo tuwaase waache kufanya mambo kama hayo, kwa sababu ni dhambi ambayo haifutiki hata kwa Mungu. Unakuwa kama umedhulumu nafsi ya mtu.
Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake Subhanahu wa Ta'ala katufikisha mpaka tumefika hivi sasa. Alhamdulillah rabbil alamin, tumemaliza Idi.
Naam, mtazamaji, ni ibada ya swala ya Eid El Fitri ambayo imeswaliwa hapa wilayani Handeni mkoani Tanga katika kata ya Vibaoni, ambapo mvua imesababisha maeneo mengi swala isiswaliwe katika viwanja kama ilivyozoeleka na watu kubanana kwenye viwambaza vya misikiti na ndani ya msikiti. Kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.